Kwa majina naitwa Subira Waziri, mimi ni katibu mkuu wa chama cha darts Tanzania TADA. Kiukweli kikubwa kilichonifanya mpaka nimeingia kwenye mchezo huu wa vishale, kwanza mimi napenda michezo tangu nipo utotoni. Lakini vile vile nikaona sababu kubwa iliyonifanya nikaingia kwenye mchezo pia, nimezunguka kipindi kile cha miaka ya 2000 huko, mchezo ulikuwa unachezeka nakuta ni wanaume watupu, wanawake walikuwa wachache. Basi nikasema kama mimi mwanamke na ninapenda michezo, basi ngoja nijaribu. Nikajaribu, uwezi amini, ndani ya wiki moja tu nikafundishwa na mwalimu wangu yuko hapa sasa hivi amehamishiwa Tabora, anaitwa Dr. Boya. Nilifundishwa ndani ya wiki moja, wiki ya pili nikaingia kwenye mashindano, na nakumbuka waliandaga Sportsman Darts Fest. Na nashukuru kweli katika mashindano yale ndo nilitangaza jina langu kwenye mchezo wa darts. Baada ya hapo tukaendelea na michezo hii, tukaongezeka wanawake, nikapata partner wangu pia, tukawa tunacheza. Mwaka juzi tulicheza mashindano ya taifa ya East Africa Dodoma. Tukawafunga Wakenya na Tanzania, sisi wanawake wawili, mimi na mwenzangu Happiness Modaa, tukachukua ushindi wa kwanza kwa East Africa. Kiukweli changamoto tunazokutana nazo kwanza kwenye mchezo wetu huu, wanawake ni wagumu sana kuhamasika kuja kwenye huu mchezo. Sababu kubwa kwamba mchezo wetu sisi hatuna viwanja maalum. Michezo yetu hii inachezeka kwenye vilabu vya pombe. Na unakuta wanawake wengine wana maume zao. Unakuta kama mwanaume hana mwamko na michezo, hawezi kukuelewa kwamba, hapo utakuta asilimia kubwa ya mchezo wetu ni wanaume. Kwa mfano kwenye klabu yangu mimi ninayochezea kwa sasa, niko mwanamke peke yangu. Ndio kwanza tumempata mwingine juzi juzi ndio tumeanza kumtrain. Kwa hiyo unakuta hiyo mwanaume mpaka kuja kumuelewa mke wake kuja kucheza mchezo wa mishale kwenye baa inachukua muda mrefu sana. Katika mchezo huu hapa ni mimi kama mama nimejipangia muda wangu wa kufanya mazoezi. Asubuhi naingia kazini mpaka saa 11, nikirudi nyumbani nakuta mtoto wangu mkubwa ameshaandaa kila kitu, nasaidia kazi zilizobaki, natunza familia yangu kwa muda huo mfupi, saa 12 naenda mazoezi. Kiukubwa tatizo tuliokuwa nalo kwa mchezo wetu huu wanawake ni shida sana. Na yote inatokana kwamba mchezo wetu hauna mdhamini mpaka sasa. Yaani hao wachezaji unaowaona hapa wanawake kwa wanaume wamekuja kwa kujitegemea mifukoni kwao. Wanalala, wanakula, wanakunywa na wanategemea kurudi majumbani kwao kutegemea mifuko yao. Wito wangu kwa wizara husika, waziri anayehusika na wizara yetu, basi aangalie mchezo huu wa darts, kwa sababu ni mchezo pia ambao unaweza ukaletea sifa Tanzania ndani na nje ya Tanzania. Hapa tulipo tuna lengo la kuipeleka Tanzania darts yetu ya Tanzania kwenda kwenye chama cha darts cha dunia WDF. Lakini tunakwama kutokana na ukata. Kule wanahitaji pesa ya viingilio. Kwa hiyo tunaomba basi waziri atufikirie kwenye mchezo wetu, angalau basi na sisi tuwe wanachama wa chama cha Tanzania cha mchezo wa vishale duniani. Wito wangu kwa wanawake kwa kweli waje kujiunga na mchezo wa darts, kwa sababu tuna vilabu karibia Tanzania nzima. Wasifikirie tu kwamba huu ni mchezo wa darts wa walevi. Yaani wanafikiri watu wengi wanajua kwamba mchezo ni wa walevi. Na kama ungekuwa kweli mchezo wa walevi, mlevi akishalewa huo unatokea na ugomvi. Lakini tangu mmeanza kuona, ndugu waandishi, tangu mmeanza kujua mchezo wa darts, mshawahi kusikia mchezaji yeyote wa darts amempiga mwenzie ama amemchoma mwenzie kwa mishale? Hakuna. Huu mchezo kama michezo mingine, tofauti tu kwamba unafanyika kwenye mabaa. Na tulikuwa tunatafuta eneo, endapo tutapata mtu akatupa eneo, tukajenga viwanja hata iwe nje hapa, na serikali imehamishiwa Dodoma. Tutafurahi kama tutapata eneo Dodoma, tukajenga viwanja vyetu kule, basi mashindano yetu ya taifa mengi yatakuwa yanafanyika Dodoma, kwa sababu tutakuwa na uwanja wetu